Mimi kama meya kwanza nimpongeze sana diwani wa kata ya Msasani Mheshimiwa Luka Negesti kwa kuandaa ligi hii ambayo inashirikisha timu 16. Kati ya hizo nimeambiwa timu takriban 12 zinatoka katika kata ya Msasani. Michezo tunasema ni udugu, michezo ni afya, michezo ni ajira, na michezo inasaidia kuwaondoa vijana kujihusisha na mambo ambayo sio rasmi, yale ambayo yanaleta ubugdha katika jamii na kuwafanya wawe katika maadili mema. Kwa hiyo ligi hii mimi na hakika kwa muda wote ambao itakuwa imefanyika hapa itatusaidia kuwaweka vijana pamoja, kushiriki katika michezo na kutojihusisha na masuala mengine. Kwa hiyo nitoe wito kwa kata nyingine, madiwani wa kata nyingine, tuna kata 20 ndani ya manispaa ya Kinondoni, wafanye jambo kama hili. Lakini sisi halmashauri ya manispaa ya Kinondoni tuna timu ambayo ni KMCFC. Timu ile wakati mwingine tunapata shida kupata wachezaji, tunalazimika kuchukua wachezaji kwenye mikoa mingine, na wakati mwingine hata nje ya nchi. Ni kwa sababu hatuna maandalizi ya kutosha ya vijana wetu kutoka kwenye kata zetu na mitaa yetu. Kwa hiyo ligi kama hizi zinaweza zikatupa pia fursa ya kuchagua wachezaji ambao wanaweza wakawa kwenda kuunda kikosi cha pili cha timu ya KMC na hatimaye kuingia kwenye kikosi cha kwanza.
Kwa majina naitwa Luka Negesti, ni diwani wa kata Msasani. Tuko hapo leo kwenye uwanja wa Magunia Msasani, Bonde la Mpunga. Ni tuko katika ufunguzi mechi ya kwanza ya mashindano ya Diwani Cup ya Msasani kwa 2022. Na lengo kubwa na mashindano yetu ni kuwaleta vijana pamoja, kuzidi kuimarisha umoja na ushirikiano, lakini pia amani kwenye jamii. Kama tunavyotambua michezo ni sehemu muhimu sana katika maisha yetu kwa ajili ya kuimarisha afya zetu, lakini pia kuibua fursa na vipaji mbalimbali. Kwa kama mnavyoona kuna vijana wengi wameitikia. Kuna timu 16 ambao wanashiriki, lakini pia naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru wadau wetu ambao wametuunga mkono ikiwepo Big Bone, Camel Oil, Afya Maji na Betika. Kwa kweli bila wao mashindano yasingeweza kufana kama mnavyoona hapa uwanjani. Upande wa zawadi tumejipanga ifuatavyo. Mshindi wa kwanza atakuwa anaondoka na milioni 2 pesa taslim. Mshindi wa pili atachukua milioni 1, alafu tutakuwa na zawadi ya mfungaji bora ambaye atachukua 100,000. Lakini huwezi kujua, pengine kuna surprise inaweza ikatokea, lakini mpaka sasa hivi ndio tulivyojipanga. Na kwa timu ambazo hazijapata nafasi ya kushiriki, na imani mwakani tutakuwa na mashindano makubwa zaidi. Huu ni mwanzo mzuri, na tutakuwa na mambo mazuri zaidi. Nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, kwanza tawi ya Bonde la Mpunga kwa kuturuhusu kutumia uwanja. Lakini sana sana kikubwa naomba nimshukuru kiongozi wangu mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni, Mheshimiwa Singoro Mnyonge kwa kukubali kuwa mgeni wetu rasmi. Ni faraja kubwa sana kwetu yeye kubariki mashindano haya.
Naitwa Nyerere JH Mnyupe, mwenyekiti wa CCM kata ya Msasani. Miongoni mwa sera zetu za Chama cha Mapinduzi na ilani yetu ya uchaguzi ni sehemu ya michezo. Kipekee kabisa tunampongeza na ameweza kuwaunganisha vijana na waumini wengine wa michezo katika swala zima la mpira wa miguu. Hii ni sehemu mojawapo ya utekelezaji muhimu sana wa ilani yetu ya uchaguzi. Tuna mashindano ya Diwani Cup ambayo kimsingi yameanzishwa miaka mingi iliyopita nyuma chini ya serikali yetu ya kata. Katika hali hiyo, sisi kama chama hatuna budi kumuunga mkono kwa kuonyesha ushirikiano uliokuwa pamoja kati ya Chama cha Mapinduzi kama wenye ilani na sera pamoja na watekelezaji wa ilani hiyo, serikali yetu ya kata ya Msasani ambayo iko chini ya Mheshimiwa Luka Hakim Negesti.
Momali ni mratibu wa mashindano ya Diwani Cup. Niseme tu kwanza kwa kuanzia na swali lako, mashindano haya ya Diwani Cup hasa kata hii ya Msasani yanakuwa na heshima kubwa, yanakuwa siku zote yatafanyika vizuri kwa sababu tuna kama kamati tunasimamia vizuri, na vile vile kwa kuwa timu zilizoingia zinajitambua ukilinganisha na zawadi zilizokuwa kwenye mashindano. Mshukuru sana Mheshimiwa Diwani, safari hii ameongeza zawadi na zawadi zimezidi kuwa nzuri, na ndio maana timu zina hamasa. Wamekuja na hamasa na timu zimekuja vizuri, zinacheza vizuri na hakuna tatizo lolote. Kuhakikishie tu mpaka mashindano yatakapokwisha hamna vurugu itakayotokea.